Na anasema muogope.
The fear of God is the beginning of wisdom.
Kumcha Bwana basi ni mwanzo wa hekima.
You have to fear Him
Basi yakupasa muogope
by knowing who He is.
kwa kujua yeye ni nani.
You know everything you see
Unajua kila kitu ambacho unaona
is here because of Him.
iko vile ilivyo kwa sababu yake.
There are things that you can see now,
Kuna vitu ambavyo unaweza kuviona sasa,
the heavens and the earth.
mbingu na nchi.
And we are here for that word which put everything in place.
Na basi tuko hapa kwa ajili ya lile neno ambalo liliweka kila kitu mahali ambapo ipo.
And the word of God says,
Na neno la Mungu linasema
in the beginning, God created the heaven and the earth.
hapo mwanzo aliviumba mbingu na nchi.
And Isaiah also says,
Na nabii Isaya akasema pia,
when he talks about God,
wakati ananena kumhusu Mungu
by the Spirit of God,
kupitia Roho wa Mungu,
God says through Isaiah
basi Mungu akanena kupitia nabii Isaya
that heaven is my throne
kwamba mbinguni ni kiti changu cha enzi
and earth is my footstool.
na duniani ni mahali ambapo natia mguu yangu.
And God in the beginning,
Na Mungu hapo mwanzo
He created the heaven and the earth.
aliviumba mbingu na akaumba pia nchi.
The heavens that you see
Hii ulimwengu ambao unaiona
and the heavens that you can't even see.
na ile mbingu ambayo hata huna uwezo wa kuiona,
He first began by creating all that.
basi alianza kwa kuumba hivyo vyote,
And we have come with all the heavens here
na tumekuja na mbingu yote mahali hapa
and all the host of heavens.
na hata jeshi yote ya mbinguni,
And it is for your own good
na ni kwa faida yako
to tell you to fear Him,
kukuambia wewe uweze kumwogopa,
to be aligned with Him,
uwe sawasawa na yeye,
so that everything about you is going to be okay.
ili kila kitu inayohusiana na wewe kiende kuwa sawa,
And you are going to fear nothing else when you fear God.
na hautaogopa chochote wakati utaweza kumcha Bwana.
There will be nothing for you to fear.
Hautakuwa na kitu ambacho kitakufanya uogope,
But you have to fear God first.
lakini nakupasa umwogope Mungu kwanza,
For the fear of God is the beginning of things.
kwa sababu kumwogopa Mungu ndio mwanzo ya hivyo vitu vyote.
And we are here to demonstrate for you how to fear God
Na tuko hapa kuonyesha jinsi ya kumwogopa Mungu
and to preach to you
na kuwahubiria ninyi
and to demonstrate to you the heavenly things,
na kuonyesha vitu vya mbingu,
the things that are going to put you away from the darkness.
vitu ambavyo vinaenda kukuweka mbali na giza.
You know there is darkness,
Unajua kuna giza
and maybe you are with darkness,
na labda uko kwa giza
but you are not even seeing.
na hauoni.
Disease is darkness.
Magonjwa ni giza,
Pain is darkness.
uchungu ni giza pia.
Addictions is darkness.
Ile hali ya kuzoea kitu ni hali ya mazoea, ni giza, ni giza pia.
Anything that is not God is darkness.
Kitu chochote ambacho hakihusiani na Mungu ni giza.
Everything that is pain is darkness.
Kitu chochote kinahusiana na uchungu ni giza.
Everything that is not the truth is darkness.
Kitu chochote ambacho si ukweli ni giza.
But God said, let there be light.
Lakini Mungu akasema basi wacha pawe na nuru, na tuko mahali hapa.
And we are here. The light is here.
Basi nuru iko mahali hapa,
And everything is going to be okay. It's going to be created in your life.
na kila kitu kinaenda kuwa sawa na kinaenda kuumbwa katika maisha yako.
God can create a new man in you.
Mungu ako na uwezo wa kuumba mtu mpya ndani yako.
Only listen and listen good.
Basi ya kupasa tu usikize na usikize vizuri,
And observe the things that God has prepared for them that love Him.
na uweze kutazama vitu ambavyo Mungu ameandalia wale ambao wanampenda.
They are here in these people.
Basi wako katika watu hawa mahali hapa.
God is here with this.
Basi Mungu yuko mahali hapa, anapenda watu hawa na amewabariki.
He loves these people. And He has blessed them. They have the truth of God.
Wako na ukweli wa Mungu, yaani Mungu wa pekee wa kweli
The only true God who created everything, as I have told you.
ambaye aliumba vitu vyote jinsi nilivyoeleza.
So I'm going to pray.
Basi naenda kuomba
And then we will dance to our God.
na tutapiga densi kwa Mungu wetu.
You know He's a mighty God.
Mnajua yeye ni Mungu mkuu,
And we dance to Him like He is a mighty God.
na huwa tunachezea yeye akiwa Mungu mkuu.
We don't joke about serving our God.
Huwa hatuna mzaa wakati tunamsifu Mungu wetu.
You will see it.
Utaona.
I'm going to pray.
Naenda kuomba.
Oh my God.
Mungu wangu,
God, the creator of all the heavens and the earth,
Mungu muumba wa mbingu na nchi,
I thank you for everything.
nakushukuru kwa ajili ya kila kitu.
We are here for nothing else but your word.
Tuko hapa tu kwa ajili ya neno lako, bali si kitu kingine,
To preach your truth, O God,
kuhubiri ukweli wako
and to demonstrate your love to the people.
na kuweza kuonyesha pia upendo wako kwa watu hawa,
To preach salvation to the souls here.
kuhubiri wokovu kwa nafsi zilizo mahali hapa,
To satisfy the hungry souls with food.
kuweza kuridhisha nafsi ambazo ziko na njaa na chakula,
And to quench the thirst of the thirsty.
na hata kuweza kupunguza ile kiu,
To heal the sick.
kuwaponya hata walio wagonjwa,
To cast out demons.
kukemea hata mapepo yote,
And to release the captives from the oppression of the devil.
na hata kuweza kuwatoa wale ambao wametekwa nyara na hata yule ibilisi,
Through your word,
kupitia neno lako,
by faith in thee, O God.
kwa imani e Baba,
Even the faith that was in Abraham.
hata kwa ile imani ambayo ilikuwa katika Abrahamu.
Abraham is pleased today that we are here
Abrahamu amefurahishwa kwamba tuko mahali hapa siku ya leo, atakuhubiri ile imani ambayo alikuwa nayo.
to preach the faith that he had. Oh yes, O God.
Baba yangu,
We are going to demonstrate that faith which was in your servant Abraham,
tunaenda kudhihirisha hiyo imani ambayo ilikuwa katika mtumishi wako Abrahamu,
whom you named a father of many nations,
yule ambaye uliweza kumuita baba wa mataifa mengi,
that all nations are going to be blessed through him.
kwamba mataifa yote yanaenda kubarikiwa kupitia yeye.
There are nations here, O God,
Basi kuna mataifa mahali hapa
that need the faith that was in Abraham.
ambao wanahitaji ile imani ambayo ilikuwa ndani ya Abrahamu.
Fill us with the spirit that was in Abraham.
Tujaze ile roho ambayo ilikuwa ndani ya Abrahamu.
Anoint your word to the listeners
Tia mafuta neno lako kwa masikio ya wanaosikia sauti hii,
and bring victory to your people.
na uweze kuleta ushindi kwa watu wako.
Let the devil be trampled under feet.
Wacha hata shetani aweze kunyenyekea katika miguu.
Let darkness have no place, O God.
Wacha giza isiwe na nafasi.
Let your power reign and rule.
Wacha nguvu yako itawale.
And let your Son, the Lord Jesus Christ, have the preeminence.
Na wacha mwana wako Yesu Kristo aweze kutawala.
My Father, I feel good to be part of these things.
Baba yangu, nahisi vyema kuwa katika sehemu hii.
I'm thankful, O God,
Nina shukrani Baba,
that you have a people to preach your word,
kwa maana uko na watu ambao wako na uwezo wa kuhubiri neno lako,
to demonstrate the truth with power and authority,
kuonyesha ama kudhihirisha neno lako kwa nguvu kuu,
to put the devil in his place,
kuweka shetani mahali ambapo anafaa kuwa,
to make him to flee from the people,
kuweza kumfanya aweze kutoweka kwa watu hawa,
to open the eyes of the blind,
kufungua macho ya wale ambao ni vipofu,
and to heal the legs of the lame,
na hata kuponya miguu ya wale ambao ni vilema,
to cast out devils in the oppressed and the possessed.
na kutoa pepo zote ya kila aina kwa watu ambao wamefinyiliwa na shetani.
My God, I believe in you, God,
Baba yangu, na kuamini Baba yangu,
that all that is going to happen
na hayo yote yanaenda kufanyika kwa jina lako takatifu na kupitia nguvu yako pia.
in your name and through your power. My Father, I believe you, Lord.
Baba yangu, na kuamini Baba yangu,
Your word is not cunningly devised fables.
neno lako si hadithi zilizotungwa, ni ukweli, ni neno la milele.
It is the truth. It is the everlasting word. It created everything.
Iliumba kila kitu,
It created the heavens and the earth.
iliumba hata mbingu na nchi.
I believe it, my God.
Basi Mungu, naamini, naamini hilo neno.
I believe it, oh God. Work through your people.
Tenda kazi kupitia watu wako, onyesha nguvu yako.
Demonstrate your power. The gospel of the kingdom of God,
Injili ya ufalme wa Mungu
which is the power of God unto salvation
ambayo ni nguvu ya Mungu kuelekea wokovu.
to whosoever is Is going to believe today.
Kwa yoyote yule ambaye anaenda kuamini siku ya leo.
Oh my Father, put the hunger in this town.
Baba yangu, eka nanga mahali hapa,
Put the thirst, oh God, in this place.
weka kiu mahali hapa,
And let souls run to this ground.
na wacha nguvu yako idhihirishwe.
Let the people run here, oh God,
Wacha watu waweze kukimbilia mahali hapa ili waweze kupata chakula,
for food, oh God, for a drink from you,
waweze kupata kinywaji kutoka kwako,
for a blessing from you,
kwa ajili ya baraka kutoka kwako, kwa ajili ya wokovu kutoka kwako.
for salvation, oh God. Make the devil to flee.
Wafanye shetani aweze kutoweka.
Stretch for thine arm, O God.
Nyoosha mkono wako e Baba,
Stretch your arm, O God.
nyoosha mkono wako e Bwana, nyoosha mkono wako e Mungu, na umfanye shetani aweze kutoweka.
Stretch your arm, O God. Put the devil to flee. Put the devil to flee, O God.
Mfanye shetani atoweke,
Cause him to be shaken.
mfanye aweze kutetemeka.
Shake the kingdom of darkness.
Tikisa ile msingi na hata ufalme wa Ibilisi,
Bring out your glory in this place.
na uweze kuleta utukufu wako mahali hapa.
Make your people glorious.
Fanya watu wako wawe wenye utukufu, na uweze kuaibisha shetani.
And ashame the devil. In the name of Jesus Christ,
Katika jina la Yesu Kristo naomba, amen.
I pray. Amen.
Thank you.
Welcome the people of God and sing.
Karibuni watu wa Mungu tuweze kumwimbia.
Welcome here.
Karibuni, sogeni karibu.
The sun belongs to our God.
Jua hii ni ya Mungu wetu,
It belongs to the God that we serve, that we preach.
ni ya Mungu huyo ambao mnamhubiri na huyo ambao mnamwimbia.
He is shining the sun for you to dance here. He is shining the sun for you to dance here.
Amefanya jua hiyo mali yako ili uweze kupiga densi.
It is the glory of God, all this.
Basi ni utukufu wa Mungu haya yote.
We are going to glorify our God.
Tunaenda kumtukuza Mungu wetu.